Zaidi ya wazee 140 Isiolo wanufaika na mpango wa bima ya afya ya NHIF na matibabu ya bure kwa hisani ya wakfu wa Mama Ibado kupitia kampuni ya petroli ya Hass. Ikiwa ni juhudi za kuboresha afya kwa wazee hapa Isiolo, wakfu wa Mama Ibado umezindua mpango wa bima ya afya utakaowafaidi wazee wenye umri wa miaka 60 na zaidi. Akizungumza na meza ya runinga ya Waso, Bwana Ibrahim Mohamed ambaye ni mshirikishi wa mipango katika wakfu wa Mama Ibado amesema kwamba walianza na wazee 30 katika mpango huo na wakanufaika pakubwa, ndiposa wakaongeza idadi zaidi kupitia wafadhili mbalimbali ikiwemo kampuni ya petroli ya Hass ambao wamewalipia bima hiyo ya afya kwa wazee hao kwa muda wa miaka 5 ijayo.
Mama Ibado Charity lengo yetu kubwa ni kusaidia wazee ambao ni vulnerable. Na hao wazee target yetu iko kwa wards za hapa Central, Bulapesa Ward, Wabera Ward, Burat Ward na part of Ngarmara. Na hao wazee tunawasaidia ni kutoka 60 years kwenda juu. Na wakati tunachagua pia tunaangalia vulnerability, umaskini, hawana caretaker, hakuna mtu akuangalia, wanaishi peke yao, ndio tumeweza kuchagua. Wale wazee tunachagua pia ni kabila yote, hatuangalii dini wala kabila. Naangalia tu wote wale wako na shida. So hao wazee saizi tuko nao 700 kwa program yetu hapa Isiolo. Tunawapatia hawa 700 chakula kila mwezi. Lakini katika harakati yetu ya kupatia wazee chakula tumeona kuna wazee pia wako na shida ya kiafya. Mara mingi huwa wanatutembelea kwa ofisi wakiomba pesa ya dawa. Wako na prescription wanaomba pesa ya dawa. Tunaona pia wakiomba kwa town. Wengine wamekuwa bedridden, wanalala juu ya kitanda, wanataka painkillers. Wazee saizi ukiona wako na maumivu ya mfupa mfupa, joints joints, wanahitaji madawa kila wakati. So tumeona tukasema lazima tusaidie hao wazee, si chakula peke yake. Kwa sababu huwezi patia chakula mtu hana afya. So tukaanza na zamani tulikuwa tunafanya medical camp, lakini wakati ya corona kujumuika ikakuwa ngumu. So tukabadilisha hiyo option. Wale walikuwa na shida kabisa tukasema tuwaingize hawa kwa NHIF. So tulianza na 30. Tulianza na 30 na waliweza kusaidika sana. Lakini tuliweza kutafuta wafadhili wengine kwa sababu tuliona wazee bado wako na shida ya kiafya ni wengi. So tukasaidiwa na shirika ya Hass Petroleum ambao waliweza kulipia wazee 140 for the next 5 years, watakuwa wanawalipia NHIF kila mwezi. So hawa wamedhaminiwa na Hass Petroleum ndio wanawasaidia. So wale wazee tumewaleta hapa leo ni hawa 140 ambao tulikuwa tunawa launch, na tumealika watu wa NHIF na tumepatana na hii hospitali ya Al Falah at least hapo Dr. Mahamud, kwa sababu mara mingi huwa anatusaidia, hata yeye ni volunteer yetu, ndio tukaleta hawa beneficiaries wetu hawa huwa wanafaidika hapa na kadi ya NHIF kwa hii hospitali.
Naye Daktari Muhammad Abdikadir ambaye ni daktari mkuu katika hospitali ya Al Falah ambako kambi ya matibabu ya bure kwa wazee ilifanyika, amesema hospitali yake itaendelea kutoa huduma za wagonjwa wasiolazwa na magonjwa yanayowakabili wazee yakiwemo kisukari na shinikizo la damu.
Niko na furaha kubwa sana, furaha ni kubwa tele vile ambavyo Mama Ibado anasaidia wananchi wake, wananchi ambayo wako na shida, ambayo ni maskini, ni wazee wakongwe. Mungu ampatie ile jazaa ambayo inatakana yote pale ako, Mungu ampatie Jannatul Firdaus. Hiyo ndio tunamwombea sisi. Sisi kama hospitali tuko hapa kusaidia na tumeshikana na Mama Ibado Foundation kusaidia wale ambao hawajiwezi kwa jamii hii. Watu ambao wako hapa leo tumewahost ndio watu zaidi ya 200 na watu zaidi ya 700 ndio wamekuwa enrolled katika hii program ya Mama Ibado Foundation. Lakini kwa leo nimeona zaidi ya 200. Magonjwa ya kawaida ambayo wanakuwa naye ni kama blood pressure, ugonjwa ya sukari ya diabetes na magonjwa mengine. Kwa sababu umri, hayo ndio magonjwa sana sana wako naye. Kuna mgonjwa mmoja nimemwona akiwa na shida ya maini, lakini tumemadmit kwa ward, huyo tunamwona. Na hii mpango ya leo ni kuhamasisha kwamba NHIF inasaidia jamii.
Na NHIF imelipiwa na Mama Ibado's Foundation, na ile hospitali ambayo umechagua ni hapa kwetu, na sisi kupitia NHIF tutatibu magonjwa kama ile outpatient services ambayo watakuja kutibiwa, tutafanyia investigation ambayo wanahitaji, tutafanya examination, consultation, tuta admit kwa ward, tuwapatie dawa kama inpatients na matibabu kama operations, ile maternity, tunafanya maternity services, cesarean section, tutafanya operation ya mfupa na ile magonjwa ya wazee sana sana ile tunaitaga hernia, yote tutafanya hapa hivi. Na juu ya hayo, ile services ambayo wenzetu ambayo hawezi kufanyia hawa maskini na wazee ambayo wako hapa nyuma yangu, tutafanyia, tutaenda kuwaona wakiwa nyumbani, ile tunaitanga outreach services. Hapo tutaona na ikihitajika kuwachukua kutoka nyumbani mpaka hospitali, sisi tunawapatia free ambulance services ambayo iko 24 hours hapa hivi, itaenda kuenda kuwachukua, na kama sivyo pia sisi wenyewe tutaenda kuwaona. Na tumepanga kwamba tutawapangia special clinics kwa sababu hawa ni wazee, tutawapangia special clinics ambayo watakuja kuonekana na physicians kwa wiki ama kwa mwezi mara moja. Hiyo yote jukumu ambayo tumechukua. Kama ni ugonjwa wa macho sana sana, hata macho nimesikia hapa wengi wao wanasema wako na shida ya macho, hawa pia tutaitia specialist wa macho, ophthalmologist, ambaye wataona, watawapatia dawa na watafanyia operation hapa hivi hapa kwetu. Kwa hivyo sisi tumejitolea kuwapatia matibabu usiku na mchana.
Wakati huo huo, Bwana Guyo Galgalo ambaye ni msimamizi wa bima ya afya nchini NHIF tawi la Isiolo ametoa shukrani kwa wakfu huo kwa mpango huo wa afya na kuwahimiza wakazi kufika katika afisi zao kujisajili ili wapate kadi za bima ya afya ya NHIF.
Mama Ibado tumeanza hawa karibu miaka mingi. Walianza na watu wachache kwanza, walikuwa wanasaidia, wanawalipia na pesa yao haijawahi kuchelewa, wanalipa on time, na watu hawajawahi kukosa huduma ya afya. Juzi pia waliongeza watu 140, 140 peoples. Hao pia wamepewa na tumewachagua hospitali, na hao wote wanapata huduma ya outpatient, inpatient, cancer treatment, ni dialysis, CT scan, operation, maternity, vitu mingi wanapata. Unajua kwa hii Kenya ile kitu inatoa pesa kwa mfuko ni matibabu. Sasa mtu akikusimamia maneno matibabu amefanya kazi ya maana. So nashukuru sana hii group ya Mama Ibado, wako na roho mzuri ya kusaidia maskini, wanasaidia upande ya hospitali, wanasaidia upande ya chakula pia. Sio kila mtu anaweza kujitolea hivyo, na tunawaombea wazidi wapate pesa mingi, ndio at least watu wengi wasaidike, group mingi isaidike.
Aidha, baadhi ya wanufaika wameelezea furaha yao kwa kunufaika na mpango huo wa bima ya afya. Bi Fozia Ali Abdi ambaye ni mkazi wa Bulapesa ameeleza jinsi wakfu wa Mama Ibado imemsaidia kupata matibabu ya tatizo la moyo na sasa taswira ya maisha yake imeboreka pakubwa.
Nimekutana na hii Mama Ibado, walikuwa wanatafuta watu wanasaidia. Mimi nilikuwa nasaidiwa na ndugu yangu akafariki, mzee akafariki, wakanikuja wakanisaidia, wamenisaidia mambo mingi sana. Nilikuwa mgonjwa nafungana, pumzi inaenda juu, nikipelekwa jendo nawekwa oxygen, maana nikakosa pesa. Sasa nikaletwa kwa Dr. Mahmud, nikiletwa kwa Dr. Mahmud nawekwa oxygen, natibiwa. Kumbe niko na shida ya roho, niko na sukari, niko na pressure, niko na shida ya roho. Wamenisaidia vizuri sana. Nilikuwa siwezi kujiosha hata kuosha hivi, nikipaka sabuni na kwa hivyo siwezi inama, siwezi jivalisha nguo. Saa hii nashukuru najioshea nyumba, nafua nguo na mambo mengi sana najifanyia. Nilikuwa sijifanyii chochote, hali yangu ilikuwa mbaya. Sasa hii nashukuru natembea, nafanya kazi, naenda sokoni, wamenitolea NHIF inanisaidia. Nikikosa dawa kwa Mahmud naenda kwao napata dawa. Saa ingine hata wanatoa pesa kwa mfuko yao wananinunulia. Nimeshukuru sana, sina shida, chakula wamenipatia. Nashukuru sana. Mungu awazidishie, wafungulie kila la heri.
Mama Ibado.
Baada ya Bi Fozia kuzungumza, Mzee Albino Lokitela ambaye ni mwakilishi wa jamii ya Turkana katika wakfu huo ametoa wito kwa wakfu huo kuendelea kuwasaidia wazee katika jamii na kuwafikia wazee zaidi walioko maeneo mengine ya gatuzi hili ili wanufaike na mpango huo wa bima ya afya.
Narudishia Mama Ibado shukurani sana kwa kuweza kusaidia wazee kwa njia ya kupatia wazee NHIF, kwa sababu tunajua kwamba katika ndani ya jamii wazee ndio ako nyuma sana katika mambo ya uzee, kulingana na mambo ya uzee ako na mashida mingi sana. Kwa hivyo langu ningeomba Mama Ibado washikilie vile ameshikilia tu namna hiyo kwa kusaidia jamii, kwa kuweza pia kusaidia wazee ambaye wajiwezi. Lakini ningeomba pia katika nikisema tu Mama Ibado, ningeomba Mama Ibado muangalie bado kuna wazee bado wako katika makijijini huko kwa kila jamii. Ningeomba tu tena aongezee tena wazee wengine ambaye atakuwa pia atasaidia kwa hiyo mambo ya NHIF. Nashukuru pia kwa sababu wanasaidia, lakini ningeomba tu aongeze tena wengine kwa sababu bado kuna wazee wengi sana ambaye bado anaumia katika ndani ya community.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.